Thumma alhamdulillah. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, swala na salamu zimfikie Rasulu sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Kabla sijachanganya ndimi na kuendelea zaidi, ningependa kuwafikishieni salamu za Kiislamu, nayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul A'la anasema wal akhiratu khairun wa abqa, na akhera ni bora yenye kudumu zaidi. Basi katika mafundisho ya aya hii inatufikisha sisi kutaka kujua kuhusu zaidi masala ya akhera, na ndio maana tunaanzisha kipindi hichi cha Maisha ya Akhera. Kulichambua zaidi hili kuna falsafa tofauti, lakini dini inatupatia kipaumbele zaidi maelekezo na maelezo kuhusu akhera. Basi nipo naye naibu wa imam ndani ya msikiti wa Jamia, Sheikh Jamaludin Osman, ili kutueleza zaidi dini inatueleza nini haswa kuhusu maisha ya akhera. Karibu Sheikh wangu.
Ahlan wa sahlan. Watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi, kama alivyoeleza ndugu yetu Shakombo, insha Allah katika halaka hii tutazungumzia maisha ya akhira, safari ya akhira, na kama alivyofungua na aya alivyosema wal akhiratu khairun wa abqa katika suratul A'la, akhira ndio iliyokuwa bora zaidi na ndiyo yenye kudumu zaidi.
Naam.
Akhira hii je, imekuja ikaelezwa namna gani katika Qur'an? Ahibati fillah, Jibril alayhi salam siku moja alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Muhammad akhbirni anil iman, e Muhammad, nieleze juu ya iman.
Naam. Naam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu akamwambia, yale ambayo tunayoyajua mimi na wewe na watoto wetu tunayofundisha.
Naam.
Akamweleza arkanul iman, antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi.
Wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa sharri.
Ahibati fillah, kuamini akhira ni katika nguzo ya iman na imesisitizwa katika Qur'ani, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna aya nyingi zimekuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia juu ya akhira, na insha Allah katika darsa hii tutajaribu kufafanua zaidi na tutazungumzia maisha ya akhira kuanzia mtu kukutana na malakal maut mpaka mtu kuingizwa kaburini, kisha kiyama kabla haijasimama kuna mambo gani yanatokezea, kisha kiyama kitasimama namna gani, kisha tutafafanua mambo yatakayojiri siku ya kiyama, kisha inshallah tutazungumzia neema ambayo inayotusubiri katika janna, kisha tutazungumzia adhabu inayosubiri wale ambao wanaomuasi Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi sote pamoja na wazazi wetu na Waislamu wote, atujalie tuwe ni katika watu wa peponi. Allahumma amin.
Allahumma amin. Pengine kwa nini kuna msisitizo sana katika dini ya Kiislamu kuhusiana na masala ya akhira? Maana kama ulivyoanza kutaja kuwa kuna aya kadha wa kadha ambazo zinazungumzia kuhusu akhira.
Mwanzo kabisa, akhira ni katika mambo yaliyofichika, na mtu akiamini yale yaliyofichika au yale ambayo hatuyaoni, basi itakuwa sababu yeye kufaulu, kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin.
Naam. Kitabu la raiba fi. Naam.
Ni kina nani hawa muttaqin? Alladhina yu'minuna bilghaib, wale ambao wanaamini yaliyofichika.
Bil ghaib. Kweli.
Akhira ni katika ghaib, na mtu hawezi kuwa katika muttaqin mpaka awe yuamini yaliyofichika. Na kule kuamini akhira imesisitizwa kwa sababu sisi hapa duniani, hapa si makazi kwetu, sisi twapita njia hapa.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba sehemu mwanadamu atakayoishia ni moja katika mbili, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, kundi katika pepo na kundi katika moto.
Wafariqun fil. Naam.
Sasa sisi hapa kuja duniani ni twapita njia, Ustadh Shakombo, twapita njia.
Naam.
Ama Kwa nini akhira imesisitizwa? Akhira imesisitizwa mwanzo tukumbushe kwamba hapa si kwetu.
Naam.
Akhira imesisitizwa ili tupate kujiepusha na madhambi na dhulma. Ama kujiepusha kujua hapa kwamba si kwetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wama alhayatu dunya illa la'ibun wa lahu wala ad-daru al-akhiratu khairun lilladhina yattaqun.
Lama. Naam.
Mwenyezi Mungu asema kwa hakika dunia hii ni maisha ya mchezo na furaha na watu kupoteza muda wao kwa wakati, lakini maisha ya kisawasawa ni akhira. Qurani inasisitiza kutukumbusha kwamba sisi hapa duniani si kwetu. La pili, Qurani yasisitiza juu ya akhira ili tuepukane na madhambi na dhulma. Mathalan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza juu ya watu wanaofanya dhulma katika Qur'an.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu anapowasifu watu kama hawa, sababu ni kwamba watu kama hawa wameghafilika na akhira, ndio maana wanafanya dhulma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, Bismillahir Rahmanir Rahim, wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'adhim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin.
Annahum mab'uthun.
Mwenyezi Mungu autoa mfano ya watu wanaofanya dhulma, na mfano aliotoa ni wafanyabiashara.
Naam.
Yule ambaye anaponunua bidhaa ataka bidhaa yake apate kwa ukamilifu bila kasoro. Sukari kilo 50 50, mafuta lita 20 lita 20, hataki kupunguziwa hata lita moja, wala hataki kupunguziwa hata gramu moja katika sukari au katika bidhaa nyingine.
Naam. Naam.
Lakini huyo ambaye aliyenunua, pindi anapouzia watu, utaona kwamba yuwaibia na kuwapunguzia. Atakuja mteja ataka kununua sukari kilo moja, ataiba kidogo. Mafuta lita moja ataiba kidogo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema sababu ya hawa watu kufanya dhulma na kuwaibia watu katika mali yao na biashara ni kwamba wameghafilika juu ya akhera. Ndipo Mwenyezi Mungu asema alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Kisha Allah yasema ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim.
Annahum mab'uthun.
Je, hawa watu ambao wanaofanya dhulma namna hii katika biashara zao na kuwaibia wateja wao, je, hawa watu kweli wanakumbuka kwamba kuna hisabu?
Naam.
Wanakumbuka kwamba kuna kiyama?
Naam.
Wanakumbuka kwamba kuna mambo ambayo yanasubiri kesho? Sababu ya wao kufanya dhulma ni kwamba wamesahau kwamba kuna hisabu kesho mbele ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kando na kututahadharisha na akhira, sababu ya watu kufaulu kesho akhira ni mtu kujua juu ya siku ya kiyama na kuyakumbuka yale ambayo yanayomsubiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoa mfano ya watu ambao watakaoingia peponi.
Naam.
Watakapoingia peponi,
Pengine kabla hujaendelea kutupatia hadithi za watu ambao watakaoingia peponi, pengine mimi kama mpita njia Muhammad Shakombo, inatosheleza peke yake kuamini tu ama lazima nifuatilize na matendo?
naam. Swali zuri. Haitoshelezi mtu kuamini.
Naam.
Mtu kuamini akhira, hiyo ni khutwa ya kwanza. Lakini muhimu zaidi ni mtu kujiandaa na akhira. Kama ilivyotokezea siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam, sallu alayhi, salli Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba siku moja katika msikiti alipokuwa yotoa mawaidha, alikuja mtu ambaye anajulikana kama watu ambao wanajulikana kama Al-Arabi. Al-Arabi ni watu ambao waliokaa katika sehemu za badia kule mashambani, lakini huku kulikuwa hakuna mashamba, ilikuwa ni jangwa.
Mashambani yani. Naam.
Hali kama hiyo, na hawa watu tabia zao ni tofauti, hawana subra, mambo yao ni ya haraka.
Ndio.
Hasa alikuwa na swali ataka kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume atoa mawaidha msikitini. Alienuka akasema, ya Rasulullah, mata saa, bwana Mtume, nataka uniambie kiyama kitakuja lini? Watuambia kiyama, watuambia kuna hisabu, tutaka kujua kiyama kitakuja lini.
Naam.
Mtume hakumjibu, akaendelea na mawaidha. Kisha akakaa yule mtu. Kisha mara ya pili akainuka akasema, ya Rasulullah, mata saa, Amkatiza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mazungumzo yake. Lakini huu ni mtu ambaye hajazoea kukaa na Mtume, hajui ile adabu ya kukaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Sasa hilo likawakera masahaba ridwanullahi alaihim. Kisha hali kama hiyo ikapelekea masahaba kuudhika.
Naam.
Akainuka mara ya tatu akauliza, ya Rasulullah, mata saa, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, kiyama kitasimama lini?
Mata saa.
Sasa mpaka masahaba wakaanza kumwangalia alipoona kwamba hapa watu wamemkasirikia na Mtume hamjibu sallallahu alaihi wasallam, Mtume aendelea na mawaidha yake, akaamua kukaa chini.
Naam.
Haikumaliza muda, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kuzungumza na masahaba na kutoa mawaidha, akauliza, yuwapi yule ambaye alikuwa akiuliza juu ya kiyama? Yule akainuka akasema, ya Rasulullah, ndiyo mimi nilikuwa nauliza juu ya kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, swali lako lilikuwa ni nini? Aseme, Bwana Mtume, mimi nataka kujua kiyama kitakuwa lini. Umetueleza, umetuhofisha, tuambie kiyama kitakuwa lini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza swali, wala hakumwambia kiyama kitakuwa lini, kwa sababu ilmu hii hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Mtume akamuuliza, madha a'dadta laha, wewe kiyama kitakuja, lakini wewe umeandaa nini?
Naam, Sheikh, pengine katika hayo maandalizi ya kutaka kujua kuhusu maandalizi ya akhera, tuchukue pumziko fupi kidogo, alafu tukirudi tutaendelea kulifafanua zaidi.
Ahsante, baraka.
Naam, basi popote pale unapoungana nasi katika Horizon TV, mimi Muhammad Shakombo nachukua pumziko fupi kupata kujua zaidi kuhusiana na mambo ya akhera. Tukirudi tutakuelezea maandalizi kwa undani zaidi. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika awamu yetu ya pili kwenye kipindi chetu cha kwanza. Nafahamika kama Muhammad Shakombo. Hichi ni kipindi cha Maisha ya Akhera. Tulikuwa tumekwamia katika yule sahaba akielezea kuhusu swali lake lile kwa Mtume kuhusiana na matayarisho. Basi moja kwa moja tuko naye Sheikh Jamaludin aweze kufafanua zaidi simulizi hii. Sheikh, tuendelezee pengine.
Naam, sasa yule sahabi alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mata saa, kiyama kitakuwa lini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yeye swali sasa, akaulizwa.
Naam. Yaani ameuliza swali na amerudishiwa swali.
Sasa Mtume sasa akamrudishia swali, akamuuliza kiyama kitakuja, lakini madha a'dadta laha, wewe umeandaa nini?
Naam. Naam.
Umetayarisha nini? Sasa huwa alikuwa ni mtu aliyesilimu karibuni, akasema, ya Rasulullah, mimi sina swala nyingi wala sina saumu nyingi, funga nyingi sina, wala sijakwenda jihad kama wenzangu, lakini nakuahidi kwamba mimi nampenda Allah subhanahu wa ta'ala na nakupenda wewe mtume wake sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, almar'u ma'a man ahab, mtu yuko pamoja na yule ambaye anampenda.
Naam.
Sasa Anas radhiallahu anhu aliyekuwa msikitini, aliyekuwa akisimulia hii kisa katika hadithi hii, asema wallahi hakuna kitu kilitufurahisha sisi baada ya Uislamu kama bishara hii, kwa sababu mtu atakuwa pamoja na wale ambao anaowapenda.
Anawapenda. Takbir.
Sasa ahibati fillah, mtu ni kujiandaa kwa imani, kwa mahaba, kadhalika kwa vitendo.
Naam.
Kuamini peke yake haitoshi, lazima pia tujiandae.
Kwa hiyo inamaanisha mara nyingi, mfano yani mtu akiwa anajiandaa, inamaanisha kama ni safari huanza na maandalizi, sivyo? Pengine utupatie tu mnyambuliko wa matukio wa safari hii ya akhera.
Tayib, mtu anaposafiri anahitaji kitu inajulikana kama zad.
Naam.
Zad ni yale ambayo atakayotumia katika njiani.
Njia
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa.
takwa.
Zadi bora yale ambayo utakayohitaji katika msafara akhira ni takwa.
Naam.
Sasa mtu akiwe ni mwenye kuhakikisha katika maisha yake apate kuwa na takwa, na takwa ni mambo mawili kwa pamoja. Takwa ni kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuamrisha uyafanye na kuepukana na yale ambayo Mwenyezi Mungu amekukataza. Ukija na haya mambo mawili utakuwa umejipamba na sifa ya at-taqwa.
Ya takwa.
Sasa yale ambayo mwanadamu anahitaji katika safari hii ya akhira ni takwa Allah, na tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie tuwe ni wenye katika muttaqin.
Amin. Pengine utujulishe yani uzito gani ambao maswahaba yani walikuwa nao kulingana na masala ya akhira.
Masala ya akhira, masahaba walichukulia kwa uzito, walichukulia kwa uzito. Na mfano mkubwa nitakaokupatia ni mfano wa Amir al-Mu'minin Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Huyu sahabi ambaye ni katika sahabi bora, bali ni katika khulafa ar-rashidin. Huyu sahabi ambaye anayejulikana kwa jina maarufu Dhunnurain, alikuwa na bahati akaoa binti wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimuoa Ruqayya na Umm Kulthum.
Binti wawili. Naam.
Basi hata alipokufa wote wawili walipokufa, binti wa pili Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ningekuwa na binti mwingine ningemwozesha Uthman, lakini sina. Huyu Uthman ambaye alikuwa ni katika khulafa ar-rashidin, ambaye alikuwa akijulikana ni katika hufadhi al-Quran, masahabi wachache waliohifadhi Quran ni Uthman bin Affan miongoni mwao. Uthman bin Affan ambaye huyu usiku anaposwali qiyamul layl asali kwa raka moja Qur'ani nzima, akisema Allahu Akbar, akisoma suratul Fatiha, kusoma suratul Baqara mpaka mwisho suratul Nas kila usiku.
Mashallah.
Tena alikisoma kwa raka moja peke yake.
Sasa hapo raka ya pili hamna ama?
Alikuwa kusali raka witr kama saa hizi Ramadhani watu waswali tarawih au waswali qiyamul layl, kisha kuna ile raka tatu ya witr.
Aha. Naam.
Sasa witr waweza kuswali raka moja ama waweza kuswali raka tatu. Sasa yeye alikuwa akiswali raka moja na akisoma Qur'ani nzima. Sasa hali kama hii, huyu sahabi ambaye alikuwa akijulikana kwa ibada yake na kwa huruma yake na kwa takwa yake na kwa sadaka alikuwa akitoa, alikuwa anapofika kaburini huwa ni mtu tofauti. Anapofika kaburini, masahaba alikuwa akishangazwa mno, akisema, mbona uko hivi wewe, walia namna hii, umekuja kaburini?
Kwa nini?
Wewe unaposikia aya katika kitabu cha Mwenyezi Mungu yenye kuzungumzia juu ya adhabu ya Mwenyezi Mungu au yenye kuzungumzia juu ya janna, neema za peponi, huli namna hii.
Naam.
Nini kinachokuliza juu ya kaburi? Asema, ndugu zangu katika imani, hii kaburi awwalu manazil akhirah, ndo sehemu ya kwanza ya akhira. Ikiwa mtu atakutana na khairi hapa kaburini na mambo yakakuwa sahali kaburini, basi anayokuja baada ya hapo ni sahali zaidi. Lakini mambo yakimharibikia mtu hapa kaburini, baada ya hapo mambo huwa ni mazito zaidi. Sasa masahaba ridwanullahi alayhi, jambo la akhira walichukulia kwa uzito. Masahaba ridwanullahi alayhi, akhira iliweza kuwabadilisha maisha yao. Masahaba kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawajia, walikuwa wakinywa pombe. Kabla hapo walikuwa wakiabudu masanamu, walikuwa ni washirikina. Walikuwa wakinywa pombe masahaba kabla Uislamu. Walikuwa wakizini, walikuwa wakiuana ovyo ovyo, wakimwaga damu, walikuwa wakiibiana na kudhulumiana
Naam. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ule wakati wa jahilia.
wakati wa jahilia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowapata, aliwapata namna hii. Sasa kitu gani ilifanya wabadilike, watoke kutoka huku katika mambo ya udhulumati na ushirikina na ukafiri, waje upande huu, upande wa imani na tauhid?
Pengine hilo ndo swali ambalo ningependa kukuuliza. Ule uzito mara nyingi huweza kubadilisha mtu kwa namna tofauti.
Naam,
So tudokezee tu uzito wa akhira ambao uliingia katika takwa zao, uliweza kuwabadilisha vipi maisha yao na mtazamo wao?
subhanallah, Aisha radhiallahu anha katika hadithi, katika athari yake ilipokuja katika Sahih al-Bukhari, afafanua masahaba walibadilika namna gani. Asema, awwalu ma nazala min al-Qur'ani suratul Mufassal, katika yale ambayo ilishuka mwanzo Katika dini ya Kiislamu, Mtume SAW salam alipotumwa katika mji wa Maka na kutumilizwa kwa Mtume, aya za kwanza zilizoshuka yalikuwa yakisimulia juu ya janna, yalikuwa yakisimulia juu ya nar, yalikuwa yakisimulia juu ya adhabu ya nar, neema ya janna na kiyama.
Naam.
Sasa sema Aisha radhiallahu anha, mimi nilipokuwa mtoto mdogo, yale ambayo yalikuwa nikiwa mtoto mdogo, nikiwa Maka nikicheza, bado mimi mtoto mdogo, aya zilizokuwa zikishuka zama hizo zilikuwa zazungumza juu ya janna na nar, mpaka masahaba ridwanullahi alayhim, ile imani ya janna na nar ikakita katika nafsi zao.
Naam.
Kisha baada hapo ndo zikashuka hukumu, acheni kunywa pombe, vaeni hijabu, nendeni jihadi. Haya ni mambo yalikuja baadaye.
Ndio.
Kisha hapa ndo ninapokusudia Aisha radhiallahu anha asema, lau aya za kwanza hazingekuwa juu ya janna na nar, ingekuwa ni la tashrabu al-khamr, msikunywe pombe, masahaba wangesema wallahi hatutaacha kunywa pombe. Ingekuja aya za kwanza acheni kuzini, masahaba wangesema wallahi hatutaacha kuzini. Lakini aya za kwanza zilizoshuka, sema Aisha, ni aya zilizokuwa zikisimulia juu ya janna na nar, mpaka zikakita katika nafsi zao na nyoyo zao. Zilipokita katika nyoyo zao na katika nafsi zao, zikashuka aya zenye kuwafanya, zenye kuamrisha acheni kunywa pombe, wakaacha; acheni kuzini, wakaacha; acheni kuiba, wakaacha.
Kwa hiyo kulikuwa tayari kuna msingi kuwa, ama tuseme kizungu ile reference.
Sasa naam, msingi ilikuwa ni imani. Msingi ilikuwa ni kwamba mwanzo baada ya tauhid walikuwa wanajua juu ya janna na nar.
Naam.
Sasa ikiwa mtu ataka kubadilisha maisha yake, ikiwa mtu ataka kuwa mtu bora, basi jambo la kwanza baada ya tauhid, basi awe ni mwenye kuamini akhira. Akiamini akhira, janna kama ambaye anaiona mbele yake na nari yuamini kama ambaye yaiona mbele yake, basi mtu kama huyo ukija kumwambia wacha kufanya hili jambo, Mwenyezi Mungu haliridhii, ataliacha bila kusita.
Naam.
Na hapo ndo tunataka mimi na wewe tufike biidhnillah.
Pengine utujulishe Sheikh, elimu hii ya kujua akhera inaweza ikatubadilisha vipi sisi nyoyo zetu, sisi ambao sio masahaba tukumuona Mtume. Sasa sisi ni tabi'i tabi'in, takwa kidogo imeshuka,
Sisi ni katika wale ambao tuliokuja baada ya masahaba na hatukubahatika kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi na akujalie wewe na ajalie mtazamaji pia anayetuona, atujalie tukutane na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
na sote inshallah. Allahumma amin.
Allahumma salli wa sallim. Allahumma. Mimi na wewe tukiamini akhira itatubadilisha maisha yetu. Na jambo la kwanza ni kutafuta ilmu, kuyafahamu yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyokusudia katika kitabu chake, kuyafahamu yale ambayo Mtume SAW salam ametusimulia kupitia hadithi zake juu ya maisha ya akhira.
Naam.
Na akhira inambadilisha mtu yeyote. Na mfano Mwenyezi Mungu atupatia katika Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuja tutazungumzia mbeleni siku ya Kiyama hali vile itakapokuwa katika darsa za usoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumzia juu, atusimulia hali ya wale watu ambao watakaopewa vitabu vao kwa mikono ya kulia, kwa sababu ima mtu apewe kitabu chake kwa mkono wa kulia au apewe kwa mkono wa kushoto au kwa nyuma.
Au kushoto.
Akipewa mtu katika kitabu chake kwa mkono wa kulia, basi mtu huyu atafaulu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza hali ya mtu ambaye aliyepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Allah tujalie tuwe miongoni mwao.
Amin.
Allahumma amin. Mwenyezi Mungu asema, fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabi inni dhanantu anni mulaqin hisabi.
Mukra'u kitabiha hisabia.
Huyu mtu atakapopewa kitabu chake atafurahi, atasema someni kitabu changu, angalieni kitabu changu, mimi nilijiandaa na siku hii. Kwa nini? Inni dhanantu anni mulaqin hisabi. Dhann bi maana yaqin katika hii aya, nilikuwa na yaqini ya kwamba nitakuja kukutana na hisabu siku ya Kiyama. Nilikuwa najua kuna siku hii yanisubiri, ndio maana nilijiandaa.
Naam.
Kwa hivyo mtu atakapokumbuka kwamba kuna akhera, lazima pia ajiandae.
Na atakapojiandaa maisha yake yatakuwa mazuri. Ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu asema wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ndio kheri yenye kudumu, dunia twapita. Ikiwa mimi na wewe tutataka kufaulu, basi tushikamane na akhira. Naam.
Naam, shukran sana kwa kuweza kutupatia elimu yenye manufaa. Nafikiri kwa wale wote ambao tumekuwa nanyi kuanzia awali hadi tamati, mmeweza kujifunza mengi katika umuhimu, katika masala ya jinsi akhera ilivyobadilisha masahaba wetu na vipi ambavyo elimu hii ya akhera pia inaweza kutubadilisha. Hayo tu ni mambo ambayo Sheikh Jamaludin ameyagusia kimukhtasari. Kwa hiyo natoa shukrani zangu za dhati sana kwa Sheikh kwa elimu yako ya manufaa. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie wenye kusikiza na kufuata na kutekeleza.
Na inshallah katika darsa hii Mwenyezi Mungu akitupatia uhai na uzima,
Naam.
itatuchukua muda mrefu, kwa sababu tutajaribu tufafanue katika kila hali, na tutazungumzia hali ya mauti, malaika wanapokuja huja katika hali gani, ikiwa ni katika watu wema huja katika hali gani, ikiwa ni mtu mwovu huja katika hali gani. Mimi na wewe tufanye nini ili tuwe katika watu wema, na mimi na wewe tuepukane na nini ili tusiwe katika watu waovu. Kisha baada hapo tutazungumzia juu ya kaburi. Kaburi, maswali mtu huulizwa, neema ya kaburi mtu atakayopata, adhabu za kaburi yanayowapata wale ambao ndio maasi Mwenyezi Mungu. Kando na hayo, tutafafanua kabla kiyama haijakuja ni alama gani zenye kutupatia ishara kwamba kiyama kimekaribia.
Shukran Sheikh, naona umewapatia uhondo mwingi.
Naam.
Wacha tuwapatie hii kidogo manufaa waweze kufaidika nayo kwa leo. Kwa hiyo asanteni sana kwa nyote mlioweza kuungana nasi kuanzia awali hadi tamati ya kipindi hichi cha Maisha ya Akhera. Napenda pia kuwajulisha kwamba tuweze kuwasiliana nanyi kupitia mitandao ya kijamii kwenye Facebook, Twitter, sisitiza katika Horizon TV Kenya. Pia shukrani zangu za dhati kwa wale wote walioweza kufanikisha kipindi hichi, bila kumsahau Allah kuwa ametupatia nguvu na uwezo wa kutekeleza haya yote, kuanzia wapiga picha, waelekezi, wenye kudurusu fikra nzuri kutoka Sheikh wetu na kikosi kizima cha Horizon TV. Basi nikitamatisha, napenda kuwapatia tu kauli hii ambayo ni maneno ya kalamu yangu. Mwalimu ni msingi wa elimu, ila hajifunzi. Mwalimu anafukuza ujinga na kuwezeka ufunuo. Mwalimu ni chanzo cha mwangaza maishani. Mwalimu daima hafeli mtihani, maana ndiye anayeutunga. Kujikita katika elimu au kusalia gizani ni chaguo lako mwenyewe. Maasalam, mimi ni Muhammad Shakombo.
لا التأثم.